Washirika wapendwa, karibuni kwa Jumapili ya leo ya tarehe 3 Agosti mwaka wa 2025, na haya ndiyo tulioweza kukuandalia kutoka kwa meza yetu ya matangazo. Kutoka kwa meza ya LCC, kutakuwa na mkutano wa LCC baada ya ibada ya pili ya Jumapili ya tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2025. Wazee wa kanisa, viongozi wa vikundi pamoja na mashemanzi mnaombwa kuhudhuria bila kukosa. Yaliyomo kutoka kwa kikundi cha wanaume yani PCMF wanafuraha kututangazia kongamano la wanaume yani retreat hapo Sunset Paradise Resort ndani ya gatuzi ya Mombasani kuanzia tarehe 24 hadi tarehe 28 mwezi wa 9, ikiwa siku 4 na siku 3 chini ya mwanga wa nyota. Malipo ni shilingi 15,000 pekee na unaweza kulipa kupitia paybill nambari ikiwa 324033, akaunti weka PCMF Retreat, na unaweza kujisajili kupitia kulipa shilingi 1,000 pekee. Kwa maelezo zaidi usisite kuzungumza na Bwana Anthony, nambari ya simu ikiwa 0724504546 au Bwana Jackson, nambari ya simu ikiwa 0718736177. Ibada ya Jumapili ya kina mama wote itafanyika kwa makaazi ya Ruth Karanja, tarehe ikiwa 4 mwezi wa 8 mwaka 2025 kuanzia saa 10 za jioni, na watakaokuwa kwa zamu ni wanaushirika wa New Plaza. Tukisalia ndani ya kikundi cha Women's Guild, kikundi cha Women's Guild inawalika wamama wote kwa retreat huko Sunset Paradise Resort kuanzia tarehe 17 hadi tarehe 20, siku 4 chini ya jua na siku 3 tukitazama nyota. Malipo shilingi 15,500 pekee, na unaweza kulipa kupitia paybill nambari ikiwa 324033, akaunti weka Guild Retreat, na unaomba kujisajili kwa kulipa shilingi 1,000 tu. Kwa maelezo zaidi usisite kuzungumza na Bi Esther Kambi, nambari ya simu 0725092251 au Bi Damaris, nambari ya simu ikiwa 0723562506. Kutoka kwa meza ya wanainjilisti, haya ndiyo yaliyomo. Kikundi cha wanainjilisti inawalika washirika wote kwa Bonfire Hymn Night Ijumaa ya tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2025 kuanzia saa 12 za jioni hadi saa 6 za usiku hapa kanisani. Nyote mnaalikwa. Kutoka kwa meza ya watoto, haya ndiyo tulioweza kukuandalia. Viongozi wa watoto wameandaa Vocational Bible Study, yani VBS, kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka wa 2025 hapa kanisani. Mada kuu ikiwa kuwa mwenye nguvu na uliyejawa na ujasiri. Nayo Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 2025 itakuwa siku ya Fun Day, mada ikiwa Winning Servant. Malipo yakiwa shilingi 200 pekee kwa kila mtoto, na unaweza kulipa kupitia paybill nambari ikiwa 324033, akaunti weka neno Fun Day ukifuatiliza na jina la mwanao. Kikundi cha wanabrigedia ngazi ya parokia wameandaa mafunzo kwa maofisa wa brigade tarehe 18 hadi tarehe 22 hapa PCEA Kitengela Township, na mafunzo Yatafanyika kuanzia tarehe 18 hadi tarehe 19, itakuwa kwa non-commissioner. Tarehe 20 hadi tarehe 22 kwa maofisa. Malipo kwa maofisa ni shilingi 3250 pekee, kwa non-commission shilingi 2500 tu, na unaomba kulipa kupitia paybill ya parokia nambari ikiwa 4101625. Tarehe ya mwisho ya kulipa ni tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2025. Kikundi cha Brigedia ina furaha kututangazia kwamba wiki yao rasmi itaanza tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2025, huku kilele chake ikiwa tarehe Jumapili ya tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2025. Walimu na wanabrigedia watakuwa kanisani kuanzia Jumatatu ya tarehe 4 hadi Jumamosi ya tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2025. Kutakuwa na matibabu ya bure hapa kanisani tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 2025 kuanzia saa 3 za asubuhi hadi saa 10 za jioni. Nyote munaalikwa. Kutoka kwa meza ya wanarika, haya ndiyo tuliweza kukuandalia. Ligi ya Kabumbu iko kwa mkondo wake wa pili na inaanza tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2025. Ligi ya Kitengela Church Premier League, yani KCPL. Nao wanarika wanashukuru kanisa kwa jumla kwa kuweza kusimama nao na kuwashika mkono wakati wa mkondo wa kwanza, na pia inaomba mzidi kuwashika mkono kwa mkondo huu wa pili. Kutakuwa na kiamsha kinywa cha wanarika tarehe ikiwa 10 mwezi wa 8 mwaka 2025 hapo kanisa la wanarika, huku wakitoana kutu juu ya kujifunza tabia ya kuweka hazina, na watakao tuelimisha ni Wananendeni Sacco kuanzia saa 2 za asubuhi. Njoo tukuze kizazi kinachoweka hazina na kuishi na mpangilio. Wanarika wakiongozwa na kikundi chao cha kusifu na kuabudu wanafuraha kualika washirika wenza kwa Jumapili ya kusifu tarehe ikiwa 10 mwezi wa 8 kuanzia saa 4:30 asubuhi hapo katika hekalu la wanarika. Watakaokuwa kwa zamu ibada ijayo ya tarehe 10 mwezi wa 8, ibada ya Kiingereza itaongozwa na wanabrigedia. Ibada ya Kiswahili itakuwa chini ya himaya ya wanabrigedia. Wanarika wetu watakuzwa na Elder Ishmael. Wageni wetu wataelekezwa na kukaribishwa vyema na Elder Njuge. Je, wajua kwamba kando na Sodoma na Gomora, miji mingine miwili iliweza kuteketezwa na Mungu kutokana na ghadhabu yake? Nayo miji hiyo ni Adma na Seboimu. Sasa wajua. Shukrani zangu za dhati kwa wale wote waliofanikisha matangazo haya. Heko kwa mhariri wetu mkuu kwa kazi safi kuntu ya kupigiwa mstari na mfano, Bwana Edwin Mbau. Nami ukiniita Nicholas Mwai, mbona nisikuitikie? Muwe na wiki njema yenye baraka tele na amani kwa kutoka kwa Maulana.